Ninakukaribisha kuangalia Zulia Jekundu au ZJ la VOA Swahili. Ni kipindi pekee ambacho kinakupatia masuala yote yanayohusu tasnia ya sanaa, nikikuchambulia na kukuhabarisha habari ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari katika wiki hii. Ninaitwa Mkamiti Kibayasi. Wiki hii habari ambayo inagonga vichwa vya habari katika masuala ya burudani ni Alicia Keys na uendeshaji wake mwema katika tuzo za Grammy. Alicia Keys amekuwa host mwanamke baada ya miaka 14, ambapo mwaka 2005 tuzo hizo ziliongozwa na Queen Latifah. Bila shaka utakubaliana na ZJ, Alicia Keys alifanya kazi ya kipekee kurembesha usiku huo wa Grammy. Na baada basi ya kupata ushindi katika Grammy, Kacey Musgraves amedrop kibao kipya kupitia YouTube kinaitwa Rainbow. Pata kionjo kidogo ndani ya Zulia Jekundu, kibao Rainbow. Nazo tuzo za 72 za British Academy of Film maarufu kama BAFTA zilitikisa wiki hii huko London, Uingereza, ambapo zile filamu zilizotamba zilipata tuzo usiku huo. The Favorite na Roma ndizo filamu ambazo zinazungumziwa sana wiki hii katika masuala ya burudani kwenye tuzo za BAFTA. Katika usiku huo basi walikuwepo wageni maalum akiwepo Prince William na Kate Middleton ambao walionana uso kwa uso na Olivia Colman anayecheza Queen Elizabeth katika The Crown. Mambo hayakuishia hapo, kwani Spike Lee alibeba tuzo ya BAFTA katika BlacKkKlansman. Mnuso wa siku ya kuzaliwa wa Michael B. Jordan, yule nyota katika filamu ya Black Panther, ulikuwa ni mnuso wa nguvu, mnuso wa kuvutia kweli kweli, kwani baadhi ya macelebrity wenye majina makubwa hapa Marekani na duniani kwa jumla walishirikiana na Michael B. Jordan katika kuhakikisha miaka 32 ya sherehe yake ya kuzaliwa inakwenda kama ambavyo alivyopanga. Alikuwepo pale Beyonce, Jay-Z, Meek Mill na Drake katika kumuunga mwenzao Michael B. Jordan katika miaka 32 ya kuzaliwa kwake. Unatazama Zulia Jekundu la VOA Swahili kutoka hapa mjini Washington DC, kipindi pekee cha dakika 15 kinachokuhabarisha na kukupatia masuala yote ya burudani katika tasnia hapa Marekani na kwingineko. Migawanyiko ya rangi, umasikini na vita ni kauli mbiu katika tuzo za Oscar kwa wale walioteuliwa katika filamu zinazoongoza kwa lugha za kigeni. Zulia Jekundu hivi sasa inakuonyesha kile ambacho pengine bado hujakifahamu. Fuatilia haya yote ndani ya ZJ.
Nur der Künstler kann den Menschen nach dieser Katastrophe das Gespür für ihre Freiheit zurückgeben. Indem ihr euch frei macht, macht ihr die Welt frei.
Tamthilia ya Never Look Away inalenga safari binafsi ya Kurt, msanii chipukizi kutoka Ujerumani Mashariki ambaye anajaribu kuelewa mambo kupitia sanaa baada ya kushuhudia mauaji ya familia yake na uharibifu uliotokea nchini kwake wakati wa utawala wa Nazi na ukandamizaji wa kisiasa chini ya ukomunisti.
But the problem is, as soon as a dictatorship gets its hands on the art, it's no longer art.
Kwa sababu inaweza kabisa kubadilisha fikra, inaweza kubadili mawazo. Lakini tatizo ni kwamba mara tu dikteta unapoingia katika sanaa, hiyo sio tena sanaa.
Mwongozaji wa filamu ambaye anaelezea uzoefu wake binafsi na historia ya familia yake kwa hadithi yake inaonyesha namna alivyo maisha ya mwigizaji mkuu akiwa uhamishoni katika taifa la Magharibi, na mambo huko pia ni magumu.
The sudden freedom is something very scary. It's
Uhuru wa haraka ni kitu kinachoogopesha sana. Kina mchanganyiko, unahisi kuna mshikamano fulani au mtu ambaye alitakiwa kukuangalia wewe, lakini kuna vurugu na hali ya kukata tamaa na kutoweka kwa uhuru siku yoyote kutokana na kifo. Huo ni utumwa.
Dwa serduszka, cztery oczy. Ojojoj.
Mwongozaji wa filamu ya Cold War Iliyotoka mtaani Disemba 21 mwaka jana hapa Marekani, na pia filamu hiyo imeteuliwa kwenye Oscar, anaunga mkono ujumbe wa Von Donnersmarck kuhusu namna utawala wa kiimla ulivyoifunga nafasi ya binadamu. Cold War inaonyesha matatizo ya kutengwa na matatizo ya kutambuliwa huko uhamishoni Ulaya Mashariki, mara nyingi ni kama vile wanavyohisi walio huko Magharibi. Wakosoaji wanamuona Roma kiongozi wa kundi na mteuliwa wa mara 10 katika Oscar, ikiwemo kwenye kipengele cha Best Picture. Mkurugenzi wa filamu Alfonso Cuarón ana uzoefu wa maisha ya kila siku kwenye miaka 1970 huko Mexico City, akihamasishwa na kumbukumbu binafsi za maisha ya daraja la kati na ubaguzi na migawanyiko ya hali ya kimaisha. Ili kutengeneza hadithi ya kweli, Cuarón alitumia watu ambao hawajawahi kuigiza filamu, akiwemo Yalitza Aparicio ambaye anacheza kama mwigizaji mkuu, Cleo, mfanyakazi wa ndani mwenye bidii. Aparicio alipata uteuzi wa Oscar kwenye kipengele cha Best Actress. Katika mahojiano na VOA, alimpatia sifa Cuarón kwa kumpatia mwangaza unaojitokeza kwa wafanyakazi wa ndani nchini Mexico.
Porque las trabajadoras del hogar.
Wafanyakazi wa ndani wanashiriki katika sehemu muhimu kwenye maisha ya nyumbani na hawatambuliwi. Ali alionyesha dunia kwamba wao pia ni watu na kuwa wana haki na wanastahili kuheshimiwa.
Washiriki wengine wa Oscar katika kipengele hiki ni Capernaum na Shoplifters.
بدي اشتكي على أهلي.
Ikiigizwa Lebanon, mwigizaji mkuu katika filamu ya Capernaum iliyoongozwa na Nadine Labaki ni mtoto mmoja amewashtaki wazazi wake kwa kumleta kwenye dunia yenye matatizo ya vita. Katika Shoplifters, mkurugenzi Hirokazu Kore-eda anaelezea picha za kusisimua za umaskini wa Japan kupitia familia moja inayoishi pembeni ya jamii. Bila kujali ni filamu gani inashinda tuzo hii, filamu zote zinaonyesha upendo, uhuru na uwazi kama dawa ya machafuko ya kisiasa na ukosefu wa sheria kwa jamii.
Wiki ya tamasha la fasheni na mavazi hapa Marekani, New York Fashion Week, linaisha Februari 16. Ni wiki ambayo
Aladdin.
You really don't know who I am. Genie, wishes, lamp, none of that ringing a bell.